Kwa kiufupi tu vitalu vipo 10, tuna viwili vya nchi kavu na maji madogo tunaita au onshore na shallow water, ambavyo ndo hivi, kimoja ni kisiwa cha Unguja na maeneo yake ya bahari na chengine ni kisiwa cha Pemba na maeneo yake ya bahari. Lakini vingine vitalu vinane viko katika mashariki ya bahari yetu ya Zanzibar, maanake Unguja na Pemba, ambapo vitalu hivi vilikuwa vya baharini na vitalu vyote vya nchi kavu ndo vitalu ambavyo sasa hivi tunavitangaza kwa wawekezaji ili tupate wawekezaji, na mwitiko tunashukuru na kwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni eneo la kwanza. Katika swala la mafuta na gesi asilia, kitu cha msingi kabisa ambacho kinagharimu pesa nyingi, ndio maana hizo kampuni zikija tunaona kwamba zinatumia gharama nyingi sana kufanya tafiti, ni data au taarifa. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tulijikita zaidi kuwa angalau kuanza na kituo cha muda cha usimamizi na uhifadhi wa taarifa za mafuta na gesi asilia. Kama nilivyosema awali, tulifanya tafiti na nyingine tulipokea data hizo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tuwe na sehemu ya kuhifadhi, kwa sababu data zile au taarifa zile ni taarifa ambazo zinagharimu pesa nyingi sana na ni muhimu kwa ajili ya kuendeleza shughuli zetu za mafuta na gesi asilia hapa sasa hivi na hapo mbeleni. Kwa mantiki hiyo tumefanya hicho kituo cha muda, lakini pia tuna mpango wa kituo cha moja kwa moja ambacho kinategemewa kujengwa katika mwaka wa fedha huu, tutaanza hizo process. Lakini vile vile tuna kituo cha kuangalia taarifa, kwa lugha ya kitaalamu inaitwa data viewing room, kwamba kampuni ikija inataka kuwekeza katika vitalu vyetu, maana yake lazima ije kuangalia taarifa zile, halafu baada ya hapo iangalie jinsi gani ya kuja kununua taarifa hizo au kupata taarifa hizo ili kufanya tafiti za mafuta na gesi asilia. Kwa hiyo hilo ndo eneo jingine. Lakini kuna eneo la mwisho kabisa ambalo naweza nikalizungumza, ambao ilani ilituelekeza, ni kushirikiana na kampuni za kimataifa katika kuendeleza shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi asilia. Utakumbuka mwaka 2022 Novemba tuliingia mkataba na kampuni inaitwa SLB au Schlumberger. Zamani ilikuwa inaitwa Schlumberger, sasa hivi wanaita SLB. Kampuni hii ilikuwa ni maalum, ilitusaidia katika swala la kufanya tathmini na kugawa vitalu vile, na pia inahusika katika kuzitangaza zile taarifa za Zanzibar kwa makampuni mbalimbali. Taratibu ya kisekta inakuwa hivi, serikali tumemtafuta. Lakini katika kumlipa sasa, kwamba sio kwamba labda fedha moja kwa moja zinalipwa pale pale unapomtafuta. Utaratibu unakuwa kwamba anakuja yeye kama kampuni katika sekta ya mafuta na gesi asilia, mnashirikiana katika kuzichukua taarifa, kuziweka sawa, lakini baadaye si mnaziuza. Kwa hiyo tukiziuza, maana yake kuna share ambayo yeye atachukua na sisi tunachukua. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tunaingia. Lakini vile vile kuna kampuni nyingine ambayo hiyo nayo katika faida hiyo tuliingia nayo mkataba, inaitwa Frontier, ambao hiyo nayo pia ni kazi yake kutangaza vile vitalu vyetu ambavyo tunavitangaza kwa wawekezaji katika sehemu mbalimbali au majukwaa mbalimbali ya kimataifa. Kwa sababu pia nayo katika hapa tulifanya mikutano mbalimbali ya kimataifa kwa ajili ya kutangaza maeneo yetu ya Zanzibar na vitalu vyetu vya Zanzibar.
Kwa hiyo utaona kwenye mwani katika kipindi hichi cha utekelezaji wa ilani hii ambayo imeishia, tumeongeza uzalishaji karibu asilimia 100, tumefikia asilimia 124, lakini uzalishaji wa samaki umefika karibu tani pasenti 107, na hiyo imefikiwa ni kutokana na mafanikio ya uhifadhi, kwa sababu ili tuweze kuwa na uzalishaji mzuri wa samaki, uzalishaji mzuri wa mazao ya baharini, ni lazima tuwe tuna bahari ambayo ina mazingira mazuri, au wataalamu wanasema a healthy ocean, bahari yenye afya ndiyo ambayo itaweza kuzalisha. Kwa hiyo kwa nini tumeweza kuzalisha? Maana yake uhifadhi umefanikiwa sana. Lakini hivyo hivyo kwenye utalii, watalii wetu wengi wanakuja na wengi wanavutiwa kutokana na mambo matatu. Nadhani jua, anasema mchanga, lakini pia na rasilimali zilizomo kwenye bahari. Kwa hiyo wanaendelea kuja na kutembelea maeneo yetu. Again, kuna mafanikio makubwa kwenye uhifadhi. Kwa hiyo idara yangu kwa mfano kwenye hilo kwa sasa tunahifadhi maeneo matano makubwa ya uhifadhi, ambayo maeneo mawili yalianza kazi ndani ya utekelezaji wa ilani hii. Huko mwanzo yalikuweko maeneo matatu ambayo ni hifadhi ya Mnemba, hifadhi ya Mkondo wa Pemba, lakini pia na hifadhi ya Minai ambayo ni maarufu. Lakini ndani ya utekelezaji wa ilani hii hifadhi mbili zikawa operationalized, zikaanza kazi. Hifadhi ya Changuu Bawe, na ndio ambayo ikatokezea hifadhi ambayo inatembelewa na wageni wengi, na hifadhi ya kisiwa cha Tumbatu. Hivi sasa tuna mpango wa kuanza, yani tumeshakamilisha mambo mengi, nadhani wale waliokuwa wamefuatilia katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa bahari uliofanyika Ufaransa, Tanzania iliweka hilo nini tunasema nia ya kuanzisha maeneo mawili ya hifadhi upande wa mashariki ya Pemba. Kwa hiyo haya maeneo ya hifadhi ndiyo ambayo wageni wanatembelea. Kwa hiyo kama idara tunatakiwa kuhakikisha kwamba uvuvi unafanyika bila ya kuyaharibu hayo maeneo, na watalii wanatembelea haya maeneo na wao pia bila ya kuyaharibu.